Kuhusu kitu inaitwa Finance Bill. Finance Bill 2023. Hii Finance Bill 2023 na kwanza sitataja jina, naitwa Kinyongo Misheke. Nimetoka Kiharu constituency, Murang'a County. Hii mambo ya Finance Bill 2023. Hii mambo ya finance. Tusikizane tafadhali. Naongea tu 1 minute hapo.
Ongea, ongea, ongea.
Sasa nataka kuongea mambo ya Finance Bill 2023. Hii bill tumeona inakuja kufinya mwananchi wa kawaida. Na hii bill watu wanaipush ni watu wanaitwa ni wabunge na masenators wa Kenya Kwanza. Na tumesikia juzi huu senator wa Nandi amesema hakuna hata koma moja ya finance bill itatolewa. Hiyo ni kutuambia hata hii inaitwa bipartisan haina maana, kwa sababu tunaenda kuongelea mambo ya cost of living, lakini hii finance bill wamekataa nayo, na hiyo ni kitu inafinya kila mwananchi wa kawaida. Sasa hii wametaja landlord ako registered na mwenye ako registered, na that's why wanakimbia kurecruit from four rivers. Kila mtu wana recruit from four rivers ili wakuwa wanatumiwa kama kuchukua hiyo makodi inaitwa rental income. So kama wewe ni landlord hapa Kenya, by date 20, wamesema by date 20, kama utakuwa umelipa remnant, hiyo plot yako itakuwa inafanya kitu inaitwa auction, ama pia inaenda, kwa sababu hiyo income unapata kwa rent lazima itakuwa inafinywa hapo. So my concern was kama mwananchi wa Kenya, kuna wengine hata tunakalianga deposit, unakalia deposit hii mwezi ili upate hii mwezi ingine, ili upate hiyo I mean rent hiyo side ingine. Mwananchi ataweza kulipa aje na alipe landlord on time ndio landlord asifungiwe? Si unaona hapa tutakuwa tumejifinya. So tunaambia wabunge wetu na ni watu wa Kenya Kwanza wanakuja na hiyo bill, na huyu jamaa anaitwa Cherargei sijui what, huyo senator amesema hiyo bill inapita venye iko, hakuna hata kuongelelea. So wabunge wetu, masenators wetu wa Azimio, hakuna kitu mnafaa mkae chini muongee na huyu jamaa. Maandamano wacha tuiende na wabunge wetu wa Mount Kenya, masenators wote tunawaangalia. Jana mlikuwa Nyeri, masenators wa committee inaitwa agriculture. Tumesikia mmepewa nini, mmepewa concern na wakulima wa kahawa, lakini ile concern lakini ile solution mlikuja nao mliwaambia mtawafanyia kitu inaitwa minimum guaranteed return, na hiyo kitu mliingia nayo through kuipinga. Kwa nini sasa muingize? So hiyo ukora mko nayo watu wa Mount Kenya, wa viongozi wa Mount Kenya, tushawaonea mbali, na this time round.